Naiona Tanzania ambayo tunakoendea miradi mingine mikubwa itakuja kufanywa na Watanzania wenyewe. Hatutakuwa tunahitaji sana wageni kwa sababu tumeshapata watu ambao wana ujuzi wa kutosha wa kuweza kuisimamia hii miradi. Kwa hiyo kwa wakati ujao tunaweka kabisa kwamba ni Watanzania 90% watahusika kwenye hii miradi. Tumeelekezwa kabisa namna gani reli imejengwa hatua moja baada ya nyingine. Ni Watanzania, tumeona vijana wa kike, tumeona vijana wa kiume. Wataalamu wa procurement, wataalamu kwenye ununuzi wa umma na washauri waweze kushiriki, wasiogope, wanaweza. Lakini pia taasisi zinazohusika zihakikishe kabisa zinachukua swala la jinsia.
Kwanza nishukuru sana sana kwa kazi nzuri inayofanywa na TRC kwa ajili ya kutujengea reli yetu ya SGR Standard Gauge. Yote haya ni kwa sababu tu ya kutekeleza kile ambacho serikali yetu na chama chetu kiliahidi kwamba tunatekeleza kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na kazi inafanyika. Mimi kama mtendaji mkuu wa PPRA nimeridhika na kile wanachokifanya. Ninategemea mapungufu machache tuliyoona watarekebisha, lakini nia ni kuwezesha tufikie lengo ambalo linatakiwa na viongozi wetu, lakini kwa manufaa ya wananchi hasa wa Tanzania.
Sawa sawa. Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama, Mtanzania anaweza asiwe na hili kwa upana wake. PPRA ina majukumu yapi hasa katika ama nafasi yake katika utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii ya ujenzi wa reli ya kisasa?
PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Mtu yeyote ambaye anafanya ununuzi anatakiwa fedha zinazotumika, kwa sababu ni za Watanzania, ni fedha za umma, zitumike kulingana na maelekezo na pia sheria iliyopo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunakuja kuangalia ukidhi wa sheria kwa maana ya compliance, lazima tuone kwamba vifaa vinavyowekwa, vifaa vinavyonunuliwa vinakidhi mahitaji ya kile ambacho tumekubaliana kwenye sheria. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia PPRA tunatakiwa tukague, tuone, na ndio maana katika PPRA kuna mchanganyiko wa watumishi. Kuna wahandisi, kuna wanasheria, kuna watu wa procurement na kada mbalimbali. Kwa maana nyingine, kila kitu kinachofanyika PPRA tunapaswa tuone kama imefuata taratibu zinazokubalika. Hivyo tunavyotembea hivi na kuangalia, ndio maana ulikuwa unaona tunapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukagua. Nia ni kuhakikisha kwamba ukidhi wa sheria umetekelezwa, lakini kuna thamani ya fedha kutokana na matumizi ya fedha hizo. Sisi tunaangalia value for money, mradi huu unaendaje, na kama sisi tunavyoona kwa sasa, kama kungekuwa na taarifa ya kutosheleza kwa wananchi, wangekuwa wanajua kitu tunachokifanya. Kwa hiyo moja ya jukumu letu kubwa ni kuangalia kama value for money ilikuwepo na imekidhi viwango tunavyotegemea.
PPRA kwetu ina muhimu sana na pengine kwa taasisi zote za Tanzania, kwa sababu ujue kwa maana ya manunuzi tunafuata sheria za PPRA. Kwa hiyo ukaguzi wao kuja kuangalia mradi unavyoendelea, lakini vile vile wanapokuja mnakaa nao siku mbili, maana kuna mahusiano vile mna develop kujuana kwamba huyu ni nani, anafanya nini, kwa sababu unajua kwamba serikali tunafanya kazi pamoja, lakini kila mmoja anakuwa na wajibu wake. Kuna hawa regulator, kuna wengine tunafanya kazi za upande mwingine, lakini siku ya mwisho ni serikali moja. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Nafikiri tumetoka nao kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Jana tumelala Morogoro, asubuhi tumeamka na bahati nzuri tumepata sehemu nyingi sana za kusimama, lakini lengo kubwa ni kujionea kazi, kukagua kazi. Wameanzia Bwawa la Nyerere, wametoka kule wamekuja kwetu, na ninavyojua wakitoka kwetu wanaenda sehemu nyingine tena kwenye taasisi ambazo zina miradi mikubwa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Kuna maswali tumefanya presentation kwao, vitu vingi kuzungumzia, miradi yenyewe, procurement zenyewe, value for money, vitu vingi tumezungumza pale. Na wenyewe nafikiri baadaye wamekuja kuzungumza, umesikia. Nafikiri pengine utakuja kuzungumza nao tena, utasikia wanachozungumza. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana kwetu kutembelewa na regulator upande wa manunuzi, na inatoa picha nzuri kwao kujua kile walichokiona kwenye makaratasi na sasa hivi ambacho kimefanyika.